Ligi Kuu ya Tanzania Bara ina timu 16 ambazo zinashiriki, kwa maana ya kwamba unajumlisha walimu ama makocha 16. Ndani yake tuna makocha wa kigeni tofauti tofauti. Kama naweza nikashindwa kueleza kwa uzuri sana idadi ya makocha waliopo, lakini makocha hawa 16 wa vilabu hivi 16 vinavyoshiriki Ligi Kuu ya NBC ya Tanzania Bara, ameibuka bingwa mmoja tu ambaye ni Miguel Gamondi wa Young Africans. Kwa nini Miguel Gamondi na sie kocha mwingine?
Kuna vitu vingi sasa. Hapo tutaangalia katika mazingira mawili. Mazingira ya kwanza ni ukubwa wa profile ya kocha Miguel Gamondi, miongoni mwa, yani katika makocha ambao wapo katika ligi kuu ya NBC, yeye ni miongoni mwa makocha ambao wamepita kwenye klabu kubwa nyingi. Pengine sio trophies, achana na ile number of trophies. Kuna ile profiles kwamba ulifundisha klabu fulani na klabu fulani, hiyo ni profile. Leo hii tunazungumza kuhusu Mbwana Samatta, mchezaji ambaye kafanikiwa sana kwa sababu tu alionja EPL. Aligusa EPL akaondoka. No matter what, kwamba hata kama asingefunga goli, hata kama hajabeba kombe, lakini swala la yeye kusajiliwa na ligi kuu ya EPL na kucheza angalau mechi, tayari hilo ni wasifu mkubwa sana ambao sisi kwa hatuna. Kwa hiyo kwa level ya makocha ambao wapo Tanzania kwa sasa, Miguel Gamondi, I can dare to say kwamba ndiye kocha mwenye wasifu mkubwa zaidi kwa maana ya timu ambazo amezifundisha. Kafundisha timu kubwa nyingi, kafundisha timu kubwa greatest club of all time ya Afrika Kusini ambao ni Mamelodi Sundowns, ingawaje alikuwa kama co-coach. Amefundisha national teams nyingi, amefundisha soka Algeria kwenye kikosi cha CR Belouizdad, amefundisha maeneo mengine mbalimbali. Kwa hiyo ni kocha ambaye ana wasifu mkubwa. Kuja kwenye kikosi cha Young Africans haikuwa kwa bahati mbaya, lakini hata ukienda kwenye swala la budgets, yani sina uhakika wa salary ambao analipwa, lakini lugha ya kawaida, taswira ya kawaida, you can dare to say, yani hauna uhakika, lakini unaweza pia kuthubutu kusema kwa ndo kocha ambaye analipwa fedha nyingi kutokana na wasifu wake. Lakini sasa tukija upande wa pili wa shilingi, ni Young Africans ambao anabeba Miguel Gamondi kwa sababu ana rasilimali nyingi. Preparation ambayo Yanga anaifanya wala hawaifanyi Tabora United ya Masud Juma Irambona. Preparation ambayo Yanga anaifanya wala hawaifanyi Geita Gold, wala hawaifanyi Namungo na timu nyingine. Kwa hiyo unakuta ni timu ambayo ina msuli tofauti, alafu ndo kocha yeye. Kwa hiyo maana yake ubora wake anabeba kombe kwa sababu treatment ya Young Africans tofauti na timu nyingine. Profiles za wachezaji wa Young Africans tofauti na profiles za wachezaji wengine za timu nyingine. Maana yake ndio maana hata tunaona kwenye ubingwa huu, ubingwa wa ligi kuu, zimekuwa timu mbili zikipokezana kikombe, kwa maana ya Simba Yanga. Simba Yanga wanaenda hivyo, akatoka Simba kupiga mara 4, anakuja Young Africans huwa anapiga msimu wa 3. Kwa nini hawa wawili? Kwa sababu ndio timu ambazo zinafanana profiles, sio? That's why wanakuwa wao wenyewe, na tayari hizi timu zilishabeba mataji wakiwa na makocha wazawa, sio? Yanga ishabeba taji wakiwa na kocha mzawa, Simba ishabeba taji wakiwa na kocha mzawa. Maana yake treatment ya hizi timu mbili ni ya kipekee, ni exceptional. Kwa hiyo Miguel Gamondi anafanya vizuri pale kwa sababu ya ukubwa wake, tunaweka pembeni, na eneo la pili kwa sababu ya Young Africans kwa maana ya treatment ya wachezaji wake, lakini pia fan base ni kubwa, preparations ambazo wanazifanya ndio maana zinapelekea Miguel Gamondi pekee kuibuka kuwa bora. Lakini hata anayemfukuzia kwa maana ya Yusuf Dabo ni kocha mzuri pia, kocha wa Azam FC, lakini pia angalia treatment ya Azam FC tofauti na treatment ya timu nyingine za madaraja ya kati. Kwa hiyo hayo maklabu matatu ambayo nimezungumza hapo, wakichukua ubingwa is not a big story, sio? Yanga akichukua ubingwa sio story kubwa, akichukua ubingwa Simba sio story kubwa. Azam na yeye of course kachukua mara moja, lakini hata kama itatokea anachukua, kuna some story inaweza ikawepo, lakini tofauti na akichukua Tabora United, tofauti akichukua Geita Gold, akichukua Namungo, story itakuwa kubwa zaidi kwa sababu sio utamaduni wao, sio kaliba yao, sio kawaida. Tanzania Prisons sijui yuko kwenye ligi miaka mingi, lakini sio kawaida. Hata Mtibwa kawaida kuchukua ile kombe mara mbili, lakini ikitokea ndo amechukua msimu huu ingekuwa story kubwa, licha kwamba amewahi kuchukua, kachukua miaka huko ya nyuma iliyopita. Sasa hivi hapa katikati imejiweka katika level ya timu ya daraja la kati kama ilivyo pia kwa Coastal Union. Kwa hiyo hizo treatment ambazo wanazipata hao makocha wa timu kubwa na profiles za wachezaji na preparation zao, mazingira yanakuwa tofauti. That's why Miguel Gamondi kafanikiwa kubeba ubingwa. Yeah.
Kwenye fainali za michuano ya vijana kwa shule za sekondari, Iliyofanyika Zanzibar. Mgeni rasmi alikuwa ni rais wa shirikisho la soka barani Afrika Patrice Motsepe. Patrice Motsepe. Moja kati ya majibu yake alipoulizwa kuhusu goli la Young Africans alikiri kwamba lile lilikuwa ni goli halali. Wewe unalizungumziaje?
Dr. Patrice Motsepe ni binadamu kama wewe, binadamu kama mimi. Maana yake tuseme achana na goli au sio goli, achana na hiyo comment yake kama comment yako wewe, kama comment yangu mimi. Mimi naweza nikasema lile ni goli, wewe unaweza ukasema lile sio goli. Sawa? Mimi upande wangu na watu, na wewe upande wako na watu. Kila mtu na jicho lake alivyoona. Comment ya mtu sahihi wa kucomment kuhusu ile pale ni goal line technology. Goal line technology pekee ndio inaweza kututhibitishia tusibishane mimi na wewe kwamba lilikuwa goli au sio goli. Lakini comment ya mtu tu itaendelea kubakia kwa comment ya mtu. Kwa hiyo hata kama angesema ni goli, angesema sio goli, bado hazuii watu kuvutana. Kwa hiyo kauli yake yeye sio kauli ya mwisho, kwa sababu yeye kaona kama ambavyo wewe umeona, sio? Engo ni zile zile ambazo tumetumia, kamera ni zile zile ambazo tumezitumia. Kwa hiyo hakuna kitu exceptional kwa sababu yeye ni president aseme hivyo. Nope. Goal line technology ije kutuambia kwamba ni goli au sio goli, tutakuwa tumetoa gagaziko. Mtazamo wake unaheshimu. Nafikiri pia amekuja Tanzania, kwa hiyo akataka labda kuwafariji wa Tanzania kwa namna moja au nyingine, kwa sababu yeye ni timu yake Mamelodi Sundowns. Sijui, lakini naheshimu comment yake, kasema vile of course, lakini sio ndo comment kwamba ndo alpha na omega, ndo hii ndo approved, ndo imegonga muhuri kwamba watu wasibishane. Hapana, yeye kaona kama ambavyo kaona mtu mwingine. Feisal